Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa alama 56, tofauti ya alama 10 ambazo wanaachana sasa hivi na mpinzani wake. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi ambaye yeye alicheza kwa siku ya jana ambapo aliweza kumgaragaza kwa bao 4-0. Nazungumzia Ruvu Shooting ya Masau Bwire pale Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo leo hii Young African yeye pia anaingia uwanjani kuwaalika maafande. Hapa nazungumzia Tanzania Prison, mchezo wa ligi kuu kwa mara nyingine tena, Yanga akiingia kutafuta alama tatu muhimu ili kuongeza idadi ama gap ya kuweza kuachana na mpinzani wake. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi cha maangamizi cha mauaji, yani kuteketeza maafande hawa, kikosi ambacho kinachoanza leo hii kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka Yanga akicheza michezo huu wa leo anabakisha michezo 8 tu mkononi ya kuweza kutamatika kwa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga anakuambia kwamba anataka kuweza kuchukua ligi kuu pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja kwa namna kuweza kufungwa. Je, leo hii ataweza kuendeleza ubabe wake ama itakuwaje? Golini kwa kuanza amesimama, unazungumzia screen protector Djigui Diarra, unafahamu bora wake, mmoja kati ya magolikipa ambao sasa hivi wanaimbwa sana sio tu Tanzania bali bara Afrika. Wamekuwa na wakati mzuri kweli kweli golini leo hii atakuwepo. Huku unazungumzia beki namba 2 yupo Mkongo, hapa nazungumzia Djuma Shaban Solo ya Bemba, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo kupanda, kuongeza mashambulizi, kurudi kukava nafasi yake, ndio sifa yake kubwa kweli kweli. Huku beki namba 3 yupo Shomari Kibwana, pia sifa yake iko hivyo hivyo, yani ni kama vile wameweza kuambukizana safari hii. Unaambiwa kote kote ni pamoto, ukigusa huku ukitoka kule, beki zote ziko fresh. Huku beki namba 4 anasimama Dickson Job, beki mtulivu kweli kweli, lakini shughuli yake ni ya kikatili kweli kweli. Huku beki namba 5 yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, kaka mkuu, unafahamu shughuli yake, amekuwa pia na discipline nzuri kweli kweli, akiweza kuongoza wachezaji wenzie kama captain siku zote pale Yanga. Huku unazungumzia namba 6 ameweza kusimama Khalid Aucho. Unazungumzia huyu ni moja kati ya namba 6 kubwa kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Tanzania imekuwa ikiendelea kuweza kuona ufundi ambao yuko nao Khalid Aucho, na leo hii kwenye mchezo huu anaanza kama namba 6. Namba 7 yupo JZ Tukapel Moloko, unafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao wana mbio kweli kweli, wameweza kuongeza pia nafasi ya kuweza kufunga safari hii. JZ Moloko sio mbio Tu bali ukicheza vibaya na kupiga na goli. Huku namba 10 unazungumzia namba 8, kumrazi namba 8 yupo Yannick Bangala, unafahamu bora wake, moja kati ya watu ambao wakati mwingine huwezi kuelewa namba yake muhimu ni ipi, lakini namba zote amekuwa akiendelea kuweza kuzitendea vizuri. Huku namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele. Leo hii swali kubwa ni je, ataweza kutetema mbele ya maafande ama atarusha vichula, kitu ambacho anasubiri. Namba 10 yupo Faisal Mtoto, unafahamu bora wake, moja kati ya viungo wanyumbulifu. Namba 11 yupo Saido Ntibazonkiza akiweza kuhamasisha safu ya ushambuliaji kuhakikisha leo hii wanapata ushindi. Weka maoni yako kwenye kikosi hiki, unadhani leo hii Yanga anakwenda kushinda kwa goli ngapi?